Kutokea Dodoma, na kama ambavyo namuona anaingia katika Dodoma Nyama Choma Festival Dodoma, na huyo ni Ben Pol kama ambavyo namtazama hapo, anazidi kutazama na kuja kucheki jinsi ambavyo harakati zinavyoendelea, na hapa sasa hivi anafika na cheki mchakato mzima wa nyama, na hapa anakuja kuonja, si unajua lazima apige kidogo abusti, aangalie kwamba kitu chenyewe ni chenyewe, kwa sababu ni Nyama Choma Festival. Ben Pol huyu hapo anacheki kidogo hapo, anaonja nyama, na hii ni Nyama Choma Festival 2021, na huyo ni Ben Pol, Ben Pize akionja nyama pale, kama ambavyo siku yenyewe imekaa ni Nyama Choma Festival. Na Ben Pol tukio ambalo analifanya sasa hivi ni anakula nyama. Yes.
Kitu ambacho umetu surprise leo wakati unaingia tu umeanza kuchoma kwanza mwenyewe uone kwamba mzigo ni wenyewe.
Yeah.
Okay.
Kiukweli nimefurahi, natamani ningekuja mapema zaidi, lakini sasa protocol za kikazi na nini na nini zimenibana, lakini nilikuwa naona tu mapicha, mavideo na nini, lakini nimepata nafasi hivi ya kuonja nyama, nimeenjoy sana, safi sana.
Okay. Sawa, Ben, umefanya show nyingi sana Dodoma. Najua leo ni siku ambayo pia ni special kwako, pengine labda unaichukuliaje siku ya leo? Najua tunapozungumzia Dodoma tunamzungumzia Ben Pol siku ya leo kwenye Choma Day.
Ukweli mimi nafurahi na nashukuru sana sana, yani mwitikio ni mkubwa sana, upendo ni mkubwa sana, yani nikisema nielezee kwa maneno, yani sitaweza kusema kwa, yani upendo ni mkubwa sana, hauelezeki. Yani watu wamejitokeza kwa wingi, wafanyabiashara wamekamata fursa, tumeshirikiana vizuri sana na wajasiriamali wa hapa pia Dodoma, wadau waheshimiwa. Kwa hiyo yani kiukweli, yani maneno yananiisha media. Kwa hiyo yani sijui nisemeje, lakini nashukuru sana kusema kweli kwa upendo huu mkubwa na kwa namna ambavyo tunashirikiana.
Ben Pol, tumezoea matamasha ya wasanii wanatengeneza stage, wana perform, lakini tamasha kama hili limekuja kitofauti sana. Mapokeo yako yapo vipi? Hii ni Nyama Choma Day. Wengi wanaanzisha tu festival za watu wanapanda stage na vitu kama hivyo, lakini hii imekuja kwa mtindo wa kipekee sana.
Unajua kwa Dodoma utamaduni wa kuchoma nyama ni utamaduni ambao upo miaka nenda miaka rudi. Ni kawaida sana kila weekend kuna watu wanatoka nje ya mji kwenda kuchoma nyama au kwenda kula nyama zinazochomwa locally. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tumechukua ule utamaduni tumeuweka kwenye mainstream. Yaani tumeuweka katika level zile za maconcert kama tunayosikia kwenye radio, TV. Kwa hiyo tumealika wachomaji kutoka kila kona ya Dodoma, kila pembe ya Dodoma. Na katika zile zile wanasema recipes, vile vionjo wanavyoviwekaga huko nje ya miji tunapoenda, watuletee hapa. Kukiwa na ulinzi, kukiwa kuna mfumo ambao ni rasmi wa kukaa, tukiwa na ushirika pia na wafanyabiashara wengine na media kubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio tulichokifanya. Kwa hiyo tumeshukuru kwa kuwa mwitikio umekuwa mkubwa na upendo ni mwingi, kwa hiyo tunashukuru.
Okay, tulikuwa last time wakati tunapiga story tuko kwenye ndinga ukasema kwamba unatamani pia mikoa mingine ifanyike, labda umeplan labda kwa mkoa mwingine utakwenda na
Hilo ndio lengo la kwanza, lakini lengo la pili ni kuamsha, kwa sababu kila mkoa una tamaduni zake. Dodoma sisi tuna utamaduni ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza kufanana na Umasai kwenye mambo haya ya kuchoma nyama na kula nyama na nini. Kwa hiyo pengine Iringa kunaweza kuwa na kitu kingine. Unaweza kuwa labda na utamaduni labda wa kuku au na vitu kama chochote kile, au bata. Unaweza kwenda sehemu nyingine ukakuta kuna utamaduni tofauti. Kwa hiyo lengo ni kuvichukua hivi vitu, kuviweka kwenye mainstream media na kuvipromote.
Okay, sawa. Leo tuna special appearance ya Alikiba, au sio? Pengine labda mashabiki wa Alikiba, watu wanatamani kujua labda kwa nini Alikiba, labda sio wasanii wengine kama wakina Harmonize na vitu kama hivyo. Na tunafahamu pia Harmonize ushafanya naye collab na vitu kama hivyo. Hatujawahi kusikia collab yako kati yako na wewe na Alikiba.
Okay. Leo pamoja na Choma Day katika washirika wetu tuna Power Horse. Power Horse wanafanya kazi moja kwa moja na Alikiba. Kwa katika ushirikiano ambao umetokea hapa katikati ya Choma Day na Power Horse, tukapata hiyo privilege au hiyo nafasi ya kuwepo na Alikiba leo. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo, lakini pia Alikiba ni mtu ambaye anapendwa sana Dodoma, ni rafiki wa Dodoma sana. Kwa hiyo Naamini hata yeye pia atafurahia, na naamini pia ni nafasi ambayo angeipenda pia ama aliipenda pia kuja kukutana na mashabiki zake wa Dodoma, kwa sababu kweli tunamsupport sana Dodoma. Yeah.
Okay, speaking about collab, mara nyingi last time tuliwahi kusikia umefanya collab na Harmonize. Kwa nini asiwe Alikiba? Alikiba ni moja kati ya wasanii wazuri sana. Utamani kufanya ngoma na Alikiba au hatujai kusikia pia collab yako na Diamond Platnumz so far?
Kila kitu ni idea yenyewe inavyokuja. Unajua mimi sianzi kwanza kwa kumpoint mtu. Naanza kwanza na idea kwamba nataka kuimba nini na nani atafit. Hicho ndio kitu cha kwanza. Alafu baadaye ndio majina yanakuja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza sijaweza kukutana kwa sababu bado naendelea kwenye muziki, siachi kesho ama leo, kadri ninavyojaliwa uzima ndio ambavyo naendelea kufanya. Kwa hiyo nitakutana siku mahali na idea ambayo nasema hapa anayefaa ni Ali. Nitamtafuta, nitamvutia waya. Brother, sikiliza hii, unafisha fahamu moja mbili, and then from there ndo tunaenda hivyo hivyo hata kwa wasanii wengine.
Okay, ila swali langu la mwisho ila hapa. Last time tuliona unafanya kazi na mdogo wako Wise.
Yeah.
Then hapa kama ukawa umempunguza fulani hivi. Na sasa hivi tumeona kama ukaribu unataka kurudi. Unatamani kuendelea kufanya kazi ama kumsukuma mdogo wako Wise?
Wise hajawahi kupunguzwa kwa sababu Wise ni family. Yaani viwango vya ukaribu wa mimi na Wise vimeshatoka kwenye usanii. Sasa hivi viko kwenye familia. Yaani mimi naweza nikawa niko nje ya nchi, familia yangu ikaenda kwenye graduation yake, ikaenda kwenye kitu chake, umeona, au familia yake ikaja kwenye kitu cha mdogo wangu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, kwa hiyo tuko katika level hiyo. Kwa hiyo hakuna mtu amepunguzwa, haijaitokea.
Beni, najua nyi wasanii kwa 50% au 60% mmehusika kabisa katika kuhakikisha kwamba event inakamilika kwa 100%.
Yeah.
Maybe kuna mwendelezo wa event kama hii kwa miaka mingine inayokuja kwa ukubwa huu ambao tumeona leo,
Lengo ni kuwepo kwa matukio kama haya mengi zaidi, kwa sababu kama unavyoona hapa ndani kuna wafanyabiashara sio chini ya 100. Ukichukua wachoma nyama, wawekezaji, maduka, mawakala. Kwa hiyo kuna wafanyabiashara, kuna mashirika ya umma, kuna wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo kuna watu wengi sana kupitia hii tunaweza kusukumana. Kuna wasanii hapo, umeona, wapya, ambao wa katikati na wakubwa. Kwa hiyo kuna chain kubwa sana ya watu ambao wanafaidika. Kwa hiyo lengo ni kuwepo kwa vitu kama hivi vingi zaidi. Na niseme pia kipekee sana nishukuru sana Mheshimiwa Patrobas Katambi, naibu waziri wa ajira, kazi na vijana, kwa support ambayo ametupa na kwa namna ambavyo juzi tulivyoenda kwenye ofisi yake jana, ametutia sana moyo na ametufungulia milango. Kwa hiyo hii sio tu kwa Ben Pol na waandaji wa Choma Day, ni kwa kijana yoyote. Kwa hiyo tushirikiane na viongozi wetu, tuzidi kuinua wafanyabiashara na kuinua uchumi kwa ujumla.
Okay, so Ben hayupo kwenye mahusiano. Tutegemee Ben atakuja kuoa Dodoma?
kwamba tarudi nyumbani
Kuoa ni popote. Moyo, unajua moyo wenyewe unachagua unapopenda. Kwa hiyo inaweza kutokea popote. Popote, hata sio tu Dodoma, yani inaweza kuwa Dodoma, inaweza kuwa
Wanasema arudi nyumbani Dodoma kumenoga.
kabisa, inawezekana. Yani ndio maana nikasema moyo ni moyo wenyewe una machaguo yake, una nani yake. Yeah.
au bado unasubiri maumivu kwanza Anerlisa yaishe?
Leo Choma Day baba.
It's all about Choma Day, au sio?
Haina noma Beni.